Juzi umeona gavana wa Nyeri akisema ukitaka kwenda kwa Tinga, kwa Raila Amolo Odinga, you learn history from there. Ukitaka kwenda kwa viongozi wengine, you learn politics progressively, mkijua vile uchumi wa Kenya utaenda post COVID. Nyinyi mnataka kujua history ama mnataka kujua vile tunaendelea na eh? Sasa vile nimeanza story yangu kuambia first Homa Bay MP hiyo nini nini, ukirudi nyumbani nakusaidia, eh? Itakusaidia? Sasa nyinyi mkikaa huko Homa Bay mkaribishe baba huko, aanze kuambia I'll fight for what, he fought for what, he fought for what. Kila country ina leader who fought for that. Even Mandela fought for it and he ran one term na akaachana nayo. Sasa vile Mheshimiwa Goya ameongea hapa vizuri sana. Sisi tulikubaliana kama NASA tupatie Raila one, na akasema yeye ana risasi na imebakia na bullet mo. Sasa saa hii hata magazine iko empty, hakuna bullet ndani. Sasa za shoot nini, eh? Sasa hii ni toy. Sasa uongozi iko penye Musalia yu. Nimekuwa hata na muhindi mwingine, a very senior Asian, akaniambia ameongea na international astrologer in India. Amesema Kenya is going to produce the next president. And the next president atakuwa mtu ya kurevive economy. The next president huyo alilinda hii country baada ya Goldenberg scandal. Huyo president ni nani? Na huyo astrologer yeye ndio alisuggest that hapa Uganda, hapa Tanzania kutakuwa na president mwanamke. Hata mimi sikuwa naamini, lakini vile Suluhu alikuja akawa president, nimeamini hiyo astrologer anatuambia ukweli. So the next president, mimi siwadanganye, mimi ni mtoto wa pastor na nimeamini hiyo astrologer. The next president atakuwa Musalia. Sasa nyinyi mkuwe karibu, mkuwe karibu, lakini wazee wanne, watano, sita kwenda kukaa Safari Park kutoka Central kwenu hapo kwenu, wanaambia Raila, sasa wewe umetosha kuwa president. Na wewe you are assuming the population of this country, the age between 18, let's say up to 40, they are 70% ya voters in this country. Unatuambia nini? Naambia nyinyi ile mkutano yenyu ya hoteli ile mnapeleka Raila Amolo Odinga kwa shimo, direct kwa shimo. If you look at meetings zenye rally zenye zinafanywa Central, vijana ni wengi wana attend. Between Raila na Ruto, rally gani inakuwa inajaa Central? Ruto kushinda Raila, because Central hawana alternative. Sisi vile tutakanyaga kule Central, eh? Vizuri vizuri kabisa, na huyu SG wetu kijana huyu, tutatoa watu kwa Ruto, tutaleta kwa Musalia, because Raila is not a competitor. Wazee ni wachache, vijana ni we. How do you compete with a mzee? Eh, how do you compete with an old? Mimi ni compete na babangu. Bahati mbaya yuko grave, lakini singe compete naye. Ambia mzee, wewe kaka, kaa na mami pale, mimi nitatafutia nyinyi njugu mkule mkipumzika pale kando. Lakini saa hii the way we speak, Musalia is no longer a weakling vile mlikuwa mnasema. Musalia, wakili wa Ruto mwenyewe ametweet last week, Ahmed Nasir alisema nini? Musalia is a third horse. Nyinyi mjitokeze, mjitokeze kwa wingi na at least tupange mkutano mmoja Homa Bay, tukuje huko tuuze Musalia kwa njia ya mimi pia nimefika hapa kukaribisha kwa chama. Hii ndio chama inakuwa strong. Mkisoma manifesto yenye youth walilaunch hapa juzi, we are here recently, inasema reclaiming our country, inasema Kenya one people one nation. Na mimi nimeona TV leo Idi tena ni same ile wanasema kule Kasarani wamekopi. Juzi nimeona rafiki yangu, unajua Raila ni rafiki yangu kabisa, hata mimi siwezi tusi, huwezi sikia mimi matusi kwa sababu unajua huyo ni mzee. Sasa unatusiana na mzee kwa nini na wewe bado kijana? Nikamsikia uchumi bora wananchi, pesa mfukoni. Nikaona tena amekopi. Alikuwa yuko Nyeri akiongeleza Wakikuyu, nikaona amekopi hii yetu ya Musalia. We have no enmity na Raila Amolo Odinga. No enmity. This is a competition.
Na competition, uweke hapa Musalia hapa na uweke Raila hapa. Unasema mwenye ataguza ile ukuta number 1 apate shilingi milioni 1. Kwa hao wawili nani ataguza ile ukuta kwanza? Musalia tu na Raila pale ile ukuta. This is a matter of competition. Tuangalie. Sisi tumeamua kujenga hii chama cha ANC because the party that is going to replace ODM in future. Because the leadership is still youthful. Na hapo tutaheshimu Raila, tutampatia retirement mzuri. Atakaa vizuri kama king. Kwa sababu hata tutakuwa na mvisit tu tukichinjia ng'ombe tu, king amefika nini, eh? Hatuna maneno na Tinga. Sisi tunataka fair competition. Na mimi kama mjumbe na deputy party leader, I would like to condemn ile kitendo imetendekea mjumbe mwenzangu, mjumbe wa Maragwa. Anashikwa shikwa na vijana, anasukumwa kando, eh? Na mjumbe amekuja kwa Azimio la sasa hiyo ni kutengeneza umoja ama ni kutenganisha? Na ni mama. Na sisi tunaamini ukishika mama kwa kichwa hapa unamheshimu. Ukishika mama hapa kwa matiti unamuonyesha tabia mbaya. Na hiyo ndio imetendeka. So hii kitu nataka tu condemn na wamama mcondemn, wamama waheshimiwe. Hata kwa sababu hakuwa na invitation card, na yeye ni mjumbe anakuja penye wajumbe wenzake wamekaa. Sasa mkifukuza watu sasa mtaenda namna gani? Hiyo kitendo ni kibaya sana. Tuheshimu viongozi. Huyo ni mjumbe elected. Na ameshikwa shikwa matiti na vijana. What kind of leadership are you showing? Tuheshimu viongozi. So hiyo haijatendeka vizuri. That is an anticlimax ya hiyo mkutano. Na sisi tutaambia baba, mikutano in future wache iwe amani kama ya Musalia Mudavadi. Sasa hapa mkuja hapa, mtashikwa matiti, eh? Hamtasumbuliwa. Sasa hapa mmeingia tena ukakunywa chai pole pole. Wewe ungeenda huko Kasarani ungeingia kweli bila baji wewe? Ungepigwa. Na sasa wakipiga mama kama huyo na mjumbe elected. Na sasa wakiingia hapa State House. So we lead by example. Chama chetu ni chama cha ama.
Kwa hivyo karibuni sana. Na vile mmesema ANC ni open party na mmejua ni nini mnataka, ni chama cha utulivu. Pia mimi vile nilikuwa nasikia maneno ya politics, nilianzia hapa kwa mkutano moja. Niliitwa nikakuja tukakaa kwa mkutano moja hapa na nikasalimia, nikasema jina langu, na kutokea hapo journey yangu ya ANC ikaanza. Na leo ninafurahi kwamba leo nasimama hapa like an aspirant just like you guys, and I'm aspiring for Westlands constituency. So we have a supportive party, we have a supportive team, we have firm structures. It's an open party, and all I can urge you is that you work as diligently as you can, be honest to yourself, be honest to the party, and the rest shall come to you. And what we are wanting to do at ANC, all these leaders, as you know, the ones that are already in parliament, they deliver their services. Honorable Agoi has been there. He has his track record. Now he's going up to governor. Honorable Savula has a track record, is now going to governor. They've delivered. Nobody has gone in and been knocked out the next term. So that's what we are aiming for at ANC, that you are actually wanting to serve the people of your community from your heart, not to enrich yourself.
Kama Rais Uhuru Kenyatta alisema ile mwaka ingine Tinga baba ambaye tunamheshimu alikuwa analog. Si sahi ako expired? Kwa hivyo sisi tunasema yeye is not fit for consumption. Tunataka uongozi fresh ambao tunasema Mheshimiwa Mudavadi ndiye anatosha. Nimshukuru sana Felix na Julius kwa sababu wao ni vigogo wetu. Na kama Yesu alianzia na disciples 12, basi Musalia ako mbele sana kushinda Yesu leo, kwa sababu anaanzia na 23 pale Homa Bay, au sio? So we take you very, very seriously. We appreciate your support. We will walk this journey with you. And as my party leader keeps saying, you will never walk alone. Kwa hivyo, kwa sababu niko pia na our members of parliament, and I want you to actually note that if you want to know that they say deep waters run what? Still waters run what? Still waters run deep.
Our members of parliament hapa, hawa wenye wako hapa wawili, Lugari and Sabatia, have served for now coming to 10 years, 9 years each. What does that tell you about their productivity, their interaction with mwananchi, their performance? What does that tell you? So ours is a solid party. We are silent, but we are sure and we want to know what we want to achieve for this country. And I want to believe they have taken that from the party leader. Kwa sababu party leader sio mtu wa kelele, anajua mahali anataka kupeleka nchi yetu. With your support, and if you take this message to the ground, I can assure you, hakuna kiti ya nani, hakuna kiti ya ma, hakuna kiti ya nini? Eh? Hakuna kiti ya nini? Hakuna kiti ya mtu. Si ndio? Hakuna kiti ya mtu. Eh? Kiti ni ya wananchi, and I'm sure that you have the capacity, you have what it takes kuongea na wananchi na wape hizo kura. I'm also very excited to note that you are young people. I can see, I was telling Mheshimiwa, these are young people, so we will work together. You will never walk alone. Hii safari tunaenda na nyinyi.
Wacha na hata niliambia ID asubuhi, mtu asiseme yeye ni chairman wa area fulani kama Migori County, aseme yeye ni chairman lakini hakuna mate. Si ni ukweli? Sisi kama watu wa Homa Bay lazima tujipange. Kuna ile kitu pia mmeongea lakini hamjatoa vizuri. SG wamesema because kuna mpango ya party leader kuenda Nyanza, South Nyanza. Na sisi tunataka hiyo activity program, nyinyi wenyewe ndio mtamobilize. Nyinyi wenyewe ndio mtapanga program. Nyinyi wenyewe ndio mtatuonyesha mahali kura iko, si ni hivyo? Hatutaki Musalia akuje akutane na wale ambao hawatatupigia kura. Tunataka nyinyi mmobilize na mnajua wale ambao wana support Musalia. Si ni ukweli?
We have identified places. We can't just talk of ANC, but it is not there. We want these offices in the county. And not only at the county level, in each and every sub-county, there must be a branded office, a fully functional office, so that the people can access the party. That's what I mean by bringing party to the people. Number two, I would wish to say categorically that after bringing the party to the people, we have to add numbers. We are going for nomination. How are we going to conduct our nomination? We must need members. I have a task, together with my colleagues here, of recruiting people to join the party en masse. We have a short duration, we have a limited time, and we have no time. We don't have time to waste, and we don't have a luxury of postponement. We said we are coming, we are here. Where I come from, our governor used to say, nimefika ama tujafika. Tumefika? And when we are going back, what are we going to tell our people? We are not going empty-handed. We are going with a rich information about a party with a structure, a party which is accessible, a party which values people, and a party which everyone can be accepted, can be listened to, we can reason together as the way we are now listening. Our party, deputy party leader is here. The members from Homa Bay and Migori are here. We are going to own the party, and for us to know that this party belongs to us. Bwana Deputy Party Leader, we want to see the picture because we are going to do a thorough work. There are about 1 million votes between Homa Bay and Migori. Those votes, how many votes are we going to give our party leader? Because that's our next president. We have to work that out.
Kwa kusema ukweli, tumekuja kuonana na chama ya ANC na tunapenda chama ya ANC kwa sababu ni chama imetulia, chama tulivu, chama haina matata, chama haina makasiriko. Hiyo ndio maana tunawapenda. Na mimi siogopi kusema Homa Bay ni ya ODM, lakini ODM imetuchafua 10 good years. Hiyo si uongo. Na ndio maana tumeamua tujitokeze tukuwe na demokrasia Nyanza as a whole. Sisi tunaingia kila mahali Kenya, but sisi kuingia kwetu imekuwa shida na inafanya maendeleo inarudi nyuma, kwa sababu hata mtu akitaka kuleta kitu kizuri anaangaliwa kikabila. Kwanza anatoka wapi, region gani?
Na hiyo ni kitu, ni vita tunataka kupigana nayo. Na si kazi rahisi. Tuna risk maisha yetu, ama ni uongo? Mnajua vizuri. Huko sasa ndio bedroom. Homa Bay ndio bedroom. Na Homa Bay saizi sasa ndio siasa ni ngumu kuliko kila kitu. Sana sana upande wa governor. Tunangoja, hatujui itakuwaje. Hiyo ndio maana tumejitokeza, tukuje tukae na nyinyi, tutengeneze, tuone. Kwa sababu tunajua kesho Mudavadi akipata kura zetu, akikuwa president, hakuna mtu atampiga vita. Hiyo tunajua. Na hiyo ndio maana tumekuja sasa tusaidiane. Tukuna kuna neni migongo. Unikune kune na mimi pia nikukune kune. Na tusaidiane sisi wote tufanye nini? Tutoke mara moja. And kuna mentality mimi sipendi ya kushindwa. Hiyo mimi sitakangi. Mentality ya kushindwa tusikuwe nayo kwa fikra zetu, tusiote na tusiifikirie. Lazima tushinde. Maisha ni mtihani na lazima tupite. Mtushike mkono. Na ndio tushinde vita. Na mnajua mahali tuko. Tunataka security. Hiyo tunataka na hatubembelezi na si tafadhali. Hatupangwingwi. Kwa hiyo hatupangwingwi. Mtupe tuwape. Kwa sababu sisi ndio tuko hapo chini. Ndio mpate, hata sisi hapo chini lazima tupate. Na ndio tuwape nguvu. Tunataka tupate MCAs, tunataka tupate MPs, tunataka tupate Senate, tunataka tupate women rep, kwa sababu Homa Bay bado hakuna mtu amesimama women rep. Mtupatie haraka haraka. Tuanze kazi. Nayo nayo, hata tunachelewa.
So wakati Musalia ataenda South Nyanza, au watu wetu watajulishwa, chairman na timu yake, Umoja Julius na watu wote, tutapanga Musalia aende Homa Bay na apewe the best and the most important reception. Si ni kweli? Si tutafanya hiyo kazi? Sisi wenyewe pia tutapanga agents wa chama. Because unajua tunaenda election. Tunataka tuhakikishe kwamba, unajua today ni kama we are swearing in. Yani we are taking oath. Kwamba leo tumekuwa hapa tarehe, leo ni tarehe 10, si ni ukweli? Sasa tusipo deliver MCA hata moja, inamaanisha next time hata Omulo na Julius tutaogopa hata kuingia kwa hiyo ofisi. Si ni ukweli? Because itakuwa aibu. Mheshimiwa Goi amechukua time yake, amekuwa hapa. Mheshimiwa Savula ako hapa, SG ako hapa, ED ako hapa, kila mtu ako hapa. Alafu leo tuseme sisi we are going to deliver. Alafu hiyo 2022 niulize Omulo, Homa Bay vile wao watu wako walikuwa wazuri. Hakuna hata MCA hata moja. Si ni kweli? Sasa ukiingia hivi ukiona ED ni kujificha, chwa. Ukiona SG chwa. Umeelewa? Because sasa leo hii oath tumesema lazima tuende ground na tuifanye. As a party I'm very sure. And you know we have a young SG. The only young SG in the Republic of Kenya. Si ni kijana? SG hata naingia hakunanga appointment. Hata hii ofisi ya ED hakunanga appointment. ANC iko open. Yaani ni yule mtu mtaongea na yeye kama kijana. Nyinyi ni kijana, mtamwambia mimi napanga hivi na hivi. Sio mzee atakwambia ngoje kidogo. Huyo ni kijana na atakuja ground.
I want to say here, SG, that the time I approached these people, one, it was so cumbersome, but I had to show them at least the direction, and I had to show them the surety that when they join ANC, things will flow. We had several aspirants who were supposed to be coming here, but some, due to the time, the communication, some could not make it. But I'm telling you that when we go to the ground, we'll be having several aspirants on ANC ticket. In fact, Mheshimiwa, His Excellency Musalia Mudavadi flows in my blood like a virus. He flows in my blood like a virus. And I love his leadership. So what I can tell you here, or for today, Bwana SG and the party officials who are here, that these people that you are seeing here, these are the sure bet people. I decided that when I'm bringing people to the party, I bring people that when they are outside here, you will see on how they will be booming on the ground. And exactly give me 2 weeks or 2 days rather, and you'll see how these aspirants will be booming on the ground. Migori County and Homa Bay County specifically, I want to say that there is no man's land in that particular area. We welcome ANC, and in fact, we are going to deliver more than even 5 MCAs, both Migori County and Homa Bay County.
And I was sharing with them, because I only have 1 minute. I was sharing with them that with these aspirants, they can determine the next governor to be an ANC, the next MP to be an ANC, the next senator to be an ANC, so that at least also we have got our 6 piece from Nyanza region. It is possible. And therefore, with me, I can assure you from that particular area that we are going to make a secretariat, a mini secretariat that will be conducting our campaign so that at least we help one another na tushikane kabisa, so that when one has a problem in his or a ward or constituency, we'll run there as a family or as the ANC family. Before even coming to the office, all of us will have reached and solved that particular problem.